Ili utafute ufalme wa Mungu lazima ufanye kitu wanaita mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu kila unapoitafuta inafanana kama kikwazo. Mtu yoyote aliyemuona Ibrahimu akitoa Isaka, bangelimuona kama vile mjinga, bangelimuona kama hana akili. Ndio maana mtu yoyote anayetafuta ufalme wa Mungu, anayefanya mapenzi ya Mungu, inaweza ikafana kama kikwazo, lakini mbele kuna baraka.
Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana kwa siku ya leo tena kuona tunakutanana, na kwa wale wote waweza kutusikiliza kila mahali pote wanaweza kuwa, tunasema asante. Tunaendelea kufundisha juu ya ukomavu wa kiroho. Kitu kia muhimu tunachokitaka kufundisha ukomavu wa kiroho, kwa sababu Wakristo wengi hawajaelewa maana ya ukomavu wa kiroho. Kukomaa kiroho ni kitu kia maana zaidi sana. So ukimaliza kuwa umekomaa, hauwezi ukawa na mahangaiko. Kila mtu yoyote anaisimama kama mtoto mchanga wa kiroho ana roho ya mahangaiko, na kila mtu yoyote aliye na roho ya mahangaiko hawezi inu, hawezi endelea, hawezi fanya kitu kia maana. Roho ya mahangaiko ya uchanga wa kiroho yanaleta mtu kumtosha kwenye alikuwa, yanampeleka fasi kwenye hakuwezi kuleta faida. Na ndio maana tulijitahidi zaidi sana kusema kwamba tufundishe ukomavu wa kiroho. Kwa hiyo katika somo letu la ukomavu wa kiroho, na tuko tunaendelea kufundisha zaidi, lakini tunafundisha kipengele kinachosema ukomavu wa kiroho kwamba lazima tujifunze kuelekea Mungu. Watu wengi hawajajua kuelekea Mungu. Kuelekea Mungu ni kutafuta Mungu kindani, upate Mungu kindani. Lakini kwa hiyo tutajifunza, mtu yoyote anaelekea Mungu lazima ajifunze kumtegemea Mungu. Unajua, kumtegemea Mungu ni kitu cha muhimu sana. Unapomtegemea Mungu katika maisha ya kiroho ni kitu cha maana sana, ni kitu cha kuleta faida. Unajua, watu wengi wanaposimama, anaweza tegemea manyumba, anategemea magari, anategemea heshima, anashindwa kumtegemea Mungu. Watu wote wale waliomtegemea Mungu ni watu wa maana sana. Unapokuwa umemtegemea Mungu, Mungu anakupenda, Mungu anakuponya, Mungu anakugomboa. Atakuponya kila hali yoyote yenye inaweza ikasimama na kila magumu yote inaweza ikasimama. Ndio maana kwa Isa tunataka kuelezea watu lazima kusogea Mungu kwa viwango vya juu. Usione watu wakati nategemea Mungu, usione wanadamu. Ninataka kujulisha kwa watu wote wanaonitazama nyakati hizi tulizo ndani, kitu cha kwanza tunaweza tukafanya, lazima tumtegemee Mungu, lazima tumpende Mungu, lazima tumfurahie Mungu. Watu wenyewe wanategemea Mungu, kitu cha kwanza wanatazamia ufalme wa Mungu. Ndio maana Biblia iko inasema katika kitabu cha Luka 12:31, tafuteni kwanza ufalme wa Mungu, vingine vyote tutazidishiwa. Maana yake unapoanza kuwa umemtegemea Mungu, unatafuta ufalme wa Mungu, imani, kila kitu unachoweza kitafuta utakipata. Ndio maana kila aliyetegemea Mungu, neno la kwanza alitumia neno utafuta ufalme wa Mungu. Ili utafute ufalme wa Mungu lazima ufanye kitu wanaita mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu kila unapoitafuta inafanana kama kikwazo, lakini mbele kuna baraka. Acha tuangalie Ibrahimu alipoingia mapenzi ya Mungu. Alikuwa na miaka 90 bila kuzaa, hana mtoto. Lakini alipozaa Mungu akamwomba Isaka. Mungu apomwomba Isaka, Ibrahimu akashika Isaka akaenda naye kumtolea Mungu. Mtu yoyote aliyemuona Ibrahimu akitoa Isaka, bangelimuona kama vile mjinga, bangelimuona kama hana akili. Ndio maana mtu yoyote anayetafuta ufalme wa Mungu, anayefanya mapenzi ya Mungu, inaweza ikafana kama kikwazo, lakini mbele kuna baraka. Nataka kumwambia mtu mmoja ya kwamba ili uingie mapenzi ya Mungu, ili umtegemee Mungu, lazima ufanye mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu aliye ndani, kuna vitu anavionaka kama faida, lakini anaviacha. Kuna vingine anaweza akaviona vinaweza kuwa ni vitu vya kuleta vya furaha, vya kufurahisha, lakini aliye mapenzi ya Mungu anavikataa.
Aliyo mapenzi ya Mungu anaviacha. Ndio maana mapenzi ya Mungu ni mlango inaweza ikakuleta unamtegemea Mungu, na ukiwa umemtegemea Mungu, Mungu anafungula njia za baraka. Lakini elewa, sio utafika mapenzi ya Mungu, wengi watakukataa, wengi watakudharau, wengi watakona ufai. Ndio maana mkomavu wa kiroho haangalie mtu, haangalie maneno za watu, haangalie chochote wanadamu wanaposema, anaangalia kenye Mungu anasema. Nasema wewe njoo kwa mapenzi ya Mungu, usivunjwe moyo. Endelea kusonga mbele. Angalia mbele, usione mtu. Ukiona mtu mapenzi ya Mungu utapoteza, utapoteza neema, utapoteza utajiri, utapoteza heshima. Watu walio mapenzi ya Mungu ni watu muhimu sana, kwa sababu mtu aliye mapenzi ya Mungu anayekomala kiroho anashinda ule pasta mwenye mchanga. Uliyemkutana pastor mchanga, unaweza kutana mwamini mkomavu wa kiroho. Mkomavu wa kiroho anajua kutenga mazuri na mabaya, anaweza jua kuelekeza, anaweza kuelewa nyakati na majira, anaweza kujua nyakati za asubuhi na wakati za mchana na wakati wa magharibi. Ninaongea mkomavu wa kiroho lazima atambue nyakati za asubuhi. Asubuhi ni wakati watu wanakuhudumia, ni wakati kila mtu anakusaidia. Ikifika mchana, lazima uanze kutafuta jinsi utajitumikia mwenyewe. Lazima utafute namna gani unaweza ukafanye kazi yenye naweza tuma unafika jioni ukapate mahali pa kuikaa, ukapate mahali pa kutulia. Ndio maana watu wengi walipofika mchana, wa vijana, tunatambia vijana, kijana uko mchana, ya kwanza acha mchezo, ya pili tafuta vizio, ya tatu ona kwa umbali. Mtu yoyote aliye mchana kama kijana aliye na vizio haone leo, anaona kesho. Nasema na vijana saa hizi, unaona kesho, kesho ni kitu kingine. Ninasema na wenzangu wenyewe wamefika mjioni. Kila mtu anapofika jioni ujue kama unatenda kufika usiku. Sijui kama mzee mwenzangu umepata nafasi ya kulote. Kumbuka Biblia inasema siku za mwisho wazee watalota ndoto, vijana watapata maono. Niko nakuuliza mzee mwenzangu pale kwenye unasimama, eske uko nafasi yenye unaweza lote? Kwa sababu inaweza uwezekano bafika jioni hauna mahali pa kulala inu lote, bitakuleta matata, giza itakufunika, utakosa mahali pa kuingia. Nasema hii mchana wa leo, Mungu awabariki kila mtu mwenye atakayenitazama na kuniona aelewe ya kwamba nipenda kumwelezea nyakati tuko ndani, nyakati ngumu, ni nyakati za giza, ni nyakati watu hawajui kwenye wanaenda. Bako wengi wanaona lakini hawaoni. Kama vile ile andiko Yesu alisema, akaambia Mafarisayo, muna macho ya kuona lakini hamuoni, na masikio ya kusikia hamusikii. Nasema na watu walio muokovu saa hizi, tunaona kama dunia inasimama kumgulu moja. Ndio maana tulipenda kuambia kwamba musome neno la Mungu sana, mujifunze kusogea balimu ba Biblia ili babasaidie. Surtout generation yetu ya sasa, vijana mwenye mko mleo, mujifunze kusoma Biblia, musogee Mungu. Pasipo Mungu vitu mingi hawezi fanya. Mungu ana uwezo, Mungu ana nguvu. Kilichoshindikana kwa wanadamu, ninakwambia mama, baba, kitawezekana kwa Mungu. Kila shida yoyote unapoiona mwa hii dunia, hakuna mtu mwenye anaweza kutosha mwa ile shida. Hakuna mwanadamu yoyote. Mwanadamu anaweza kuchekea akikuonyesha meno 32 za mtu mzima, lakini moyo wake inaweka vibaya. Unaweza ukajua mwenzenu kwa sura, lakini hawezi mjua kwa roho. Unaweza jua mwenzenu kuvijiji vya kule kwenye mlitoka, lakini hawezi jua roho yake. Ndio maana kuomba dada, jifunze kusimama imara, jifunze kukomaa, jifunze kumtegemea Mungu, jifunze kumtegemea Mungu.
Wale wote waliomtegemea Mungu, Biblia inasema watapata. Nashukuru sana katika asubuhi ya leo, mahali pote ulipo, ukitaka kutafuta utatupata ku YouTube, utatupata ku TikTok na sehemu zote unatafuta utatupata. Karibu sana kutuangalia, utakutana mahubiri zetu, utakutana madeliverance zetu na itamsaidia. Kwa hiyo basi nasema Mungu wa mbingu akubariki. Amen.